Mheshimiwa Bashungwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kujua kutoka serikalini ni lini walimu waliohamishwa kutoka shule za sekondari kwenda shule za msingi watalipwa stahiki zao. Kule Karagwe kuna walimu 131 mpaka hivi sasa wanasubiri stahiki zao. Serikali itoa milioni 52 na hela ambayo inahitajika ni milioni 430. Sasa nataka kusikia kutoka serikalini walimu hawa mnawaambia nini? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama ifuatavyo. Kwanza, nipende kusisitiza kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kuanzia mwezi wa pili kwamba uhamishaji wa watumishi usifanyike hadi pale kunapokuwa na fedha za kuwalipa. Lakini kuna walimu ambao walikuwa tayari wakati huu tamko linatolewa walikuwa wameshahamishwa, na ni wengi, sio wachache. Na kwa sababu walikuwa wameshahamishwa, haiwezekani tena kuwarudisha kwenye vituo vyao vya zamani, kwa sababu tayari wameshahama, na wengine tayari walikuwa wameshapewa baadhi ya fedha na halmashauri kwa ajili ya kujikimu. Sisi tunaomba walimu wote wenye stahiki za kulipwa stahili basi waweze kuwa na subira. Unapoanza mwaka ujao wa fedha kwa bajeti mpya, tutahakikisha wamelipwa stahili zao.